Ili upate kuzaa. Umeelewa sasa? Ya kwanza hiyo, nadhani unachukua kopi fulani. Kuwa mjanja. Nadhani nikieleza unashika pointi fulani. Umeelewa?
Kabisa.
Inabidi pia father aanze kuoa. Hii mafundisho sio mazuri. Kwenda akaambiwa wewe fundisha tu watu wa Mungu bila kuoa. Hii ni makosa makubwa. Ataanza kushika msichana wenyewe huko kando. Na Mungu hataki hivyo. Ndio maana Mungu akaleta ukimwi. Wewe unajua ukimwi umekuja kwa sababu gani?
Hapana.
Kwa sababu watu wamevuka mipaka, wanazini sana. Umeelewa eh? Badala ya kuzini kwa nini usioe? Tena Mungu anatuambia sisi oa wawili, watatu, wanne. Wewe chukua moja, mbili, tatu, nne. Ili tu uepukane na hii mambo ya kuzinizini. Wewe sasa ukioa wanawake wawili, watatu, wanne, utazini saa ngapi? Ukimwi utapata saa ngapi? Mungu anajua kitu gani anafanya. Brother, umeelewa eh? Ya kwanza hiyo. Ya pili, Mathayo 23:9.
Mathayo
23:9.
Mathayo 23:9.
Inasemaje?
Wala msimwite mtu baba duniani,
Wala usimwite mtu yeyote baba duniani,
maana baba yenu ni mmoja aliye mbinguni.
maana ni wangapi? Aliye wapi? Mpe maiki James.
Naam.
Yesu anasema usimwite mtu yeyote baba duniani, yani baba mtakatifu kwa hii dunia. Umenielewa?
Kuelewa.
Umenielewa?
Kabisa.
Kwa hiyo ukimwita mtu yeyote baba mtakatifu kwa dunia, maana yake Yesu anasema baba mmoja ni baba mtakatifu ni ngapi?
Moja.
Na yuko wapi?
Mbinguni.
Umenifahamu brother? Mnachukua sifa ya Mungu mnamwekelea binadamu. Nikuulize, mtakatifu si ni Mungu peke yake lakini? Eh?
Ndio.
Mwenye kufanya dhambi atakuwa ni kiumbe wa Mungu. Maanake Mungu amekuumba wewe ni mtu unasahau. Saa zote unaweza kosea, si ndio? Na ukikosea unamwambia Mungu, Mungu nimekosea, naomba msamaha. Si ni kweli brother?
Kweli.
Sasa akiwa yeye binadamu alafu mpatie sifa ya Mungu, si unaona hapo umeingia kwa matatizo? Umeelewa eh? Ile sio sifa yake ile. Sifa ya Mungu ni kwamba ni ya Mungu peke yake. Umenipata eh? Umenielewa? Jambo la tatu. Mwalimu, upo eh?
Mwalimu, nipo mwalimu.
Nifungulie Qur'ani hatojua. Nikiusoma Qur'ani ataona ni Qur'ani. Nifungulie kitabu cha Kutoka 3:3.
Kutoka
Kutoka 3:3 ndani ya Biblia.
Toka 3:3.
3:3 Kutoka.
Kwa hiyo inasema
Inasema nini?
Musa akasema, nitageuka niyaone maono haya maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei.
Musa Ehe, niyaone maono haya. Ehe, Mungu hakiteketei. Endelea.
Bwana alipoona
Mungu alipomwona Musa amegeuka,
ili atazame, Mungu akamwita
ehe, Mungu akamwita Musa akamwambiaje?
kutoka katikati ya kile kijiti, Akasema, mimi hapa.
Akamwambia nini? Ehe, ehe, eh.
Naye akasema, usikaribie hapa,
Musa anaambiwa na Mungu baada ya kugeuka, wewe Musa, mbona unageuka? Mungu akamwita, wewe Musa. Musa akamwambia, mimi Mungu, mimi niko hapa. Mungu akamwambia Musa, wewe Musa, mahali ulipofika usifanye nini?
vua viatu miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu.
Vua viatu vyako wapi? Kwa sababu gani? Maana ulipo ni nchi. Mpe sasa. Bwana, unamjua nadhani Musa alikuwa ni mtume wa Mungu.
Ndio. Mungu.
Katika maamrisho ya Mungu alipokwenda kule mlima Sinai, Mungu alimwambia mahali uliposimama, simama hapo hapo usisonge, kwa sababu mahali ambapo viatu ulivyovaa ni vichafu, si ni kweli? Toa viatu vyako wapi?
Mbinguni.
Mguuni, kwa sababu mahali umefika ni mahali patakatifu, patakatifu, si ni kweli? Huyo ni Musa. Wacha tuende kwa mwingine, sawa eh? Ndani ya Biblia, alafu nikurushe kwa Qur'ani kidogo uone Qur'ani utamu wake, alafu tuende mbele sasa. Mwalimu.
9:5 Hosea. Twende.
Hosea.
Ama wachana na Hosea, muda unakwenda, Ramadhani ndio inaisha hivyo hivyo, alhamdulillah. Lakini ndio hivyo hivyo, tunaomba Mwenyezi Mungu pia tukubalie dua zetu. Semeni amin.
Amin.
Mwenyezi Mungu atukubalie dua zote tulizoziomba katika mwezi wa Ramadhani. Semeni amin.
Amin.
Mwalimu, wachana na Biblia.
Mwalimu,
Biblia ashaona. Fungua Qur'ani 20:14.
20:14 Qur'ani.
Nataka ione kwa utaratibu, kwa raha zake, namna ilivyokuwa tamu hiyo.
20:14 Qur'ani inasema, kwa yakini, mimi ndiye Mwenyezi Mungu, hakuna aabudiwaye kwa haki ila mimi.
Naam. kwa yakini sawa, Endelea.
Basi niabudu na usimamishe swala.
basi Rudi 12 hapo juu.
Inasema bila shaka, mimi ndiye Mola wako, basi vua viatu vyako.
bila shaka Musa, yale yale maneno kwa Biblia. Toa viatu vyako wapi?
Hakika wewe uko katika
bonde takatifu la Tuwa. Mpe. James, umemsikia Mungu huyo?
Ndio.
Alikuwa anamwambia Musa ya kwamba mahali patakatifu watoe nini? Na sisi ndio maana tukienda msikitini, kwa sababu tunajua ile ndio nyumba takatifu ya Mungu. Kwa tunatoa nini brother? Wewe unatoanga?
Naingia nazo.
Unaingia nazo. Jipange brother. Jipange. Alafu kuna kitu nataka nikufundishe. Na kuulizaje? Ukiwa unakwenda chooni, wewe unatoa viatu ama unaingia nazo?
Naingia nazo.
Unaingia nazo. Sawa kabisa. Ukaenda kulala kwenye kitanda yako, umekitandika vizuri, umeweka blanketi labda safi kabisa. Je, unapanda na viatu ama unatoa?
Natoa viatu.
Unatoa viatu eh? Lakini kwa nyumba ya Mungu unaingia nazo eh? Alafu wewe brother James, mimi najua mimi namfundisha tu James. Yaani akitoka hapa kuna kitu ameelewa. James, sasa wewe kama utakwenda mfano umeshikwa na choo ama umeshikwa na mkojo, unatoka kanisani unakwenda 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 unaingia chooni unajisaidia haja yako, ukimaliza unatoka unakwenda kwa nyumba ya Mungu tena unakwenda unakaa. Ndugu yangu, ile mkojo umekanyaga pale tena unaleta kwa nyumba ya Mungu. Brother, think twice, think twice. Fikiria mara mbili. Unanisikia eh? Alafu kuna kitu kingine Yesu amefundisha. Yesu anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu hawezi fika kwa Mungu mpaka apitie kwangu. Si unajua hiyo? Hiyo ni nyimbo kabisa. Mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu hawezi fika kwa Baba ila ya njia yangu mimi. Si unajua hiyo?
Naijua.
Manake Yesu mafundisho yake fuata sasa. Sasa mimi nataka nikufundishe jambo moja. Umenielewa eh? Nataka mwachie kwanza maiki tunaongea. Nataka nikufundishe jambo moja la msingi. Jambo la msingi ni hili. Sisi tukienda kwa msikiti ni sharti, ni lazima before you pray kuna kitengo fulani wanakiita kutawadha. Unakwenda kuna tapu za maji. Zamani kulikuwa hakuna tapu. Zamani ilikuwa unachota, unachukua mtungi, unachota kwenye kitu fulani hivi, kama ni birika kama nini, unachota, unakaa hapa nje, unamwambia mwenzio hebu nishikie. Unatawadha tawadha na wewe unamsikia na yeye anafanya hivyo hivyo. Unaijua hiyo? Ushawahi kuona Waislamu wanafanya eh?
Nishaona.
Ushawahi kuona eh? Hiyo unajua nani alifundisha? Unamjua?
Mjui.
Haumjui? Leo nakuonyesha, leo kuanzia leo nakuonyesha. Nifungulie kitabu cha Yohana 13:5. 13:5 tunakwenda mbele kwa mbele. Leo ndugu yangu nataka ujue kabisa ukweli uko wapi. Alafu kuanzia kesho alhamdulillah, hata kama zimebaki saumu siku mbili, mimi najua una uhakika unaweza funga saumu. Soma mwalimu kitabu cha Yohana 13:5 haraka haraka, wewe masaa yamekwenda. Ndugu yangu nataka apate elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala. La ilaha La ilaha Hebu subiri.
illa Allah. illa Allah.
Subiri kwanza. Waislamu subiri kwanza. Hebu shika hivi. Waislamu takbir. Waislamu takbir. Waislamu Sisi msituone tuko hapa, akili zetu zote, akili zetu zote. Baada ya kumaliza Idi tunakimbia bara. Kuna mahali tumeitwa kule, mnajua Bondo? Mshawahi kusikia? Unafika Bondo unageuka unazunguka hivi, unakwenda unashika barabara iliyokwenda Migori, unarudi hivi tena mpaka Kisii. Huko tumezunguka kama vile tunavyozunguka hapa na kwenda Minjila. Tena tunarudi huko, tumekwenda huko takriban leo, huu ni mwaka wa pili sasa hatujaenda, ndio tunataka kurudi huko kwenda kumpigia debe la ilaha.
Karibu yako.
Lakini Waislamu tunawaambia huwa nguvu, Waislamu ndio wanapiga jeki, nyinyi ndio mnapiga jeki ya safari hizi tunazokwenda. Hata kuja hapa tumeshika watu mateka huko Hola, tukawaambia nyinyi ndio mtatupeleka Garseni, ndio wanatuleta hapa. Tukitoka hapa ni maandalizi, baada ya Idi tunaanza kunyosha barabara ya kwenda bara. Na Waislamu sisi tunahitaji gharama, gharama ndio tunazohitaji kubeba vitu na msafara wetu wa kwenda mpaka huko. Tutakwenda na nini? Hatuna gari Waislamu, gari hatuna, mpaka tukodi hizi gari za abiria ndio twende. Kuna siku tumepandisha basi zile zinakwenda Otange, zile wanaita basi ya Otange, zile zinakwenda Bungoma. Sheikh, unaona hizi spika zile sio zile sasa, hizi ni plastiki tumenunua zingine. Zile ilikuwa ni ile mabati. Shekhe, tumeweka spika, wakawekelea gunia ya viazi hapo hapo, wakaweka gunia ya avocado hapo juu. Shekhe, tumefika tumekuta spika imekuwa chapati.
Inna lillahi.
Allahu akbar, inna lillahi. Wakanunua Waislamu walinunua zingine, ndio zile tunawafundisha kina James. La ilaha, la ilaha. Waislamu inshallah tunataka angalau tuanze gharama kuitafuta kuanzia leo. Nani Muislamu wa kwanza? Naomba Waislamu watatu peke yake tuombe dua hapa hapa. Waislamu watatu peke yake kuchangia katika kazi ya Allah shilingi 1000 moja, Waislamu watatu. Bismillah. Nani Muislamu wa kwanza atakayejitolea ambaye ametaja na Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani? Allah anasema minal mu'minuna rijalun, katika dini yangu mimi kuna vidume, alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun ulaika humul mu'minuna haqqan. Allah anasema waumini wa kweli ni wale ambao wanasali sala tano na wanatoa katika zile mimi niliyowapa. Hao ndio waumini wa kweli kabisa, wanataja na Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani. Nani Muislamu wa kwanza? Waislamu watatu watajitolea pesa yao ya kumkopesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa msafara wa kazi ya kwenda kumpigia debe Allah katika sehemu ya bara. Muislamu wa kwanza, just 1000 uko nayo, sacrifice because of Allah Subhanahu wa Ta'ala. Brother James, subiri hapo kidogo, nataka nikufundishe leo. Naona hakuna wasiwasi, kwenda tukasali tu, hakuna shida. Tutakwenda kupiga rakaa, kanzu utapata, hakuna shida. Nataka nikufundishe mambo muhimu sana. Muislamu wa kwanza yuko wapi? Yuko Muislamu umkopeshe Mwenyezi Mungu kwa safari ya maandalizi, safari zetu za kwenda kumtangaza Allah. Hakuna Waislamu? Basi Waislamu, naomba nipate Waislamu 15 wamkopeshe Mwenyezi Mungu shilingi 200. Waislamu 15 wamkopeshe Allah shilingi 200. Muislamu wa kwanza ambaye atatoa shilingi 200 wa kwanza kwa ajili ya Allah, umkopeshe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maandalizi tunaanza leo, maandalizi tunaanza leo. Bismillah. Wa kwanza naona ndugu yangu amekuwa wa kwanza. Barakallahu fik. Mwenyezi Mungu akufungulie mambo yako. Semeni amini Waislamu. Allah akukidhie haja zako. Naona Muislamu wa pili, mashaallah, barakallahu fik. Naona Muislamu wa tatu, mashaallah, barakallahu fik. Allah awafungulieni. Naona Muislamu wa nne, Muislamu wa nne, barakallahu fik. Waziyadakumullahu rizqa wa taqwa, barakallahu fik. Muislamu wa tano, Muislamu wa sita namuona, barakallahu fikum. Wa sita shekhe, nakuona, namuona wa saba, Allahu akbar. Muislamu wa nane, 200 tu shekhe. Muislamu wa nane, barakallahu fik. Muislamu wa tisa yuko wapi? Wa tisa, barakallahu fikum. Wa tisa ndio huyu, wa tisa huyu, 10 ndio huyu. Allahu akbar. Allah waangalie hawa viumbe wako wanatoa pesa yao kwa ajili yako. Naona ngapi? 11, 12, 13, 14, 15. Waislamu 15. Naona 16 ndio huyu. Allahu akbar. Wallahi Allah, viumbe wako wanatoa pesa yao kwa ajili yako ya Rabbi. Viumbe wako wanatoa, wallahi tunawaombea dua hapa hapa inshallah. Mwingine 200 kwa ajili ya Allah. Naona kidume wa Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Sheikh, hebu nipishe. Allahu akbar. Allah ya Rabbi, waangalie kwa jicho la rahma. Ya Rabbi, wasamehe makosa yao. Sema na amini Waislamu. Ya Rabbi, waja wako wanatoa pesa yao kwa ajili yako ya Rabbi. Dini yako ipate kutangazwa, kazi yako ipate kuendelea ya Rabbi. Ya Rabbi, waja wako waangalie kwa jicho la rahma. Mwenye mgonjwa ya Rabbi, mpatie shifa kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barakallahu fikum. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Tena mwezi mtukufu wa Ramadhani, tena saa masaa haya, wallahi Waislamu, haya masaa ndio malaika wanachukua ripoti yote kumpelekea Allah. Hii masaa ya magharibi hii, ripoti zote zinakwenda kwa Allah. Wallahi waambie, nawaambie Waislamu, malaika wanapeleka ripoti kwa Allah, wanamwambia Mwenyezi Mungu, fulani wa fulani wa fulani anachangia katika kazi yako, nipatie. Dada yangu, Mwenyezi Mungu naye akurehemu, mambo yako awafanyie sahali, na ndugu zetu pia awafanyie sahali. Semeni amin Waislamu. Mwingine kwa ajili ya Allah, mwingine naomba inshallah Waislamu, wacha nifanye urahisi kwa sababu mimi nataka kurudi kwa James hapa, nataka nimfundishe kitu hajawahi fundishwa. Leta hii bagi, leta hii bagi haraka haraka shehe. Haya, weka hapa inshallah. Waislamu, Waislamu, bismillah, kila Muislamu 50 100 uko nayo 20 kwa ajili ya Allah, 50 100 200 ile. Ama unataka kuleta kwa siri, leta kwa siri uweke pale inshallah, kwa siri. Muislamu, kila Muislamu anayempenda Allah, kila Muislamu anayempenda Allah, pepo tunataka. Angalia Allah, yani pepo ya Allah kuipata ni rahisi sana. Allah anasema ndani ya Qur'ani, katika hadithi al-Qudsi Allah anasema, Mwenyezi Mungu anasema katika hadithi al-Qudsi, almalu mali wal fuqarau iyali man bakhila mali ala iyali udkhilu nara wala ubali. Allah anasema mali ni yangu, wale ambao hawana kitu pia ni wangu. Yeyote atakayefanya ubakhili na mali niliyompatia mimi, kila kitu nimemruzuku akafanya ubakhili, nitamtia katika jahanamu yangu wala sitojali. Ni hatari shekhe. Uko na 50 100 shekhe, mkopeshe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ile uko nayo kwa ajili ya Allah. Tasaddaqu barakallahu fikum wa ziyadakum Allahu rizqa wa taqwa. Barakallahu fikum, barakallahu fikum, tasaddaqu barakallahu fikum. Ile Allah amekujalia shekhe. Sisi hii kazi shekhe, kazi hii mtihani wake ni huu tu. Wallahi Muislamu, hatuna hati mtu ati tajiri, ati huyo tajiri tunakwenda tunamwambia shekhe, tunahitaji kwenda sehemu. Oh, mnataka ngapi gharama za kwenda kulala, kula, kila kitu na safari? Shilingi 15,000 atakupa leo, kesho atakupa, kesho kutwa atakwambia wewe, kwani umenizoea eh? Kwani wewe unafikiria mimi hapa ndio pesa zimejaa hapa kwangu? Tafuta wengine huko. Sasa ya nini kuvurugana na watu? Leta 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 hapa. Leta leta leta. Bismillah. Mashaallah, barakallahu fikum. Allah walipeni inshallah. Allah walipeni. Barakallahu fikum. Tunaomba dua sote hapa. Bismillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma sahil lana ya Rabbi kulla ma nurid. Allahumma sahil lana ya Rabbi kulla ma nurid.
Amin ya Allah.
Allahumma sahil lana ya Rabbi kulla ma nurid.
Amin.
ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف.
Amin.
اللهم هذا دينك يا رب العالمين.
Amin.
اللهم هذا دينك يا رب العالمين.
Amin.
تقبل دعانا يا ارحم الراحمين.
Amin.
اللهم سهل لنا رب كل ما نريد.
Amin.
اللهم اشفع مرضانا ومرضى المسلمين.
Amin.
اللهم اقضي حاجتنا يا ذا الجلال والاكرام.
Amin.
اللهم اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان.
Amin.
ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين ربنا انك رؤوف رحيم.
Amin.
Ya Rabbi, kila aliyetoa pesa yako kwa ajili yako ya Rabbi, mfungulie mambo yake hapa duniani na kesho akhira.
Amin ya
Ya Rabbi, mfishe hali ya kwamba ametamka kalima cha la ilaha illallah. Ya Rabbi, mfishe hali ya kwamba amekuwa ni mpenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Ya Rabbi, muondoshe duniani hali ya kwamba ameridhiwa na radhi zako ya Rabbal alamin.
Amin.
Ya Rabbi, mfishe duniani na akiingizwa katika kaburi aone faida yake.
Amin.
Ya Rabbi, tunakuomba kila mwenye matatizo mtatulie matatizo yake.
Amin.
Ya Rabbi, tunakuomba kila mwenye shida muondolee shida zake.
Amin.
Ya Rabbi, tunakuomba kila mwenye maradhi ya Rabbi mponeshe kwa ajili Zako na kazi yako hii. Ya Rabbi, tunakuomba kwa baraka zako na rehema zako, kijana anayetaka kuoa, ya Rabbi, mpatie mke mwema.
Amin. Amin.
Kama ni msichana, ya Rabbi, anataka kuolewa, mpe mume mwema. Ya Rabbi, tunakuomba utujalie sisi tuwe waja wema.
Amin.
Ya Rabbi, tunakuomba utusalishie sisi twende mpaka peponi.
Amin.
Ya Rabbi, tunakuomba siku ya Kiyama utufufue tukiwa nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Amin ya Allah.
Rabbana atina fid dunya hasana, Rabbana atina fid dunya hasana, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar birahmatika ya aziz ya ghaffar.
Amin ya Allah. Amin. Amin. Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam,
Amin.
CD, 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 CD.
walhamdulillahi rabbil alamin. Haya, hebu lete kanda hapa. Kuna kanda tatu nataka niwaambie watu, kama leo hujajipanga ujipange kesho. Naomba unisikize Muislamu, nisikize vizuri sana. Kuna hii kanda hii tulifanya katika sehemu wanaita Huruma. Hii kanda tumeifanya katika sehemu wanaita Huruma, na hii tumeifanya katika mwezi wa Ramadhani kama hivi mwaka jana, I think mwaka jana tulifanya kama mwezi wa Ramadhani kama hivi hivi.
Ali, kwenye mada nikiachia
Sheikh, wallahi alikuja bwana mmoja anamuita Pastor Ali. Pastor Ali, jamani, kuna sahaba anaitwa Ali, si ni kweli? Si ni kweli eh? Sahaba anaitwa, lakini huyu anaitwa Pastor. Sasa utajaji mwenyewe uko mbele, vipi anayozungumza shekhe? Tumekwenda naye mpaka akapiga magoti. Ngojeni kwanza bana, amepiga magoti. Ngojeni kwanza bana, huko mnakoenda bana sijaelewa. Tumemwambia utaelewa tu, utaelewa shekhe. Watu wameingia katika dini, si mchezo. Ukiangalia hata picha hapa hapa nyuma hapa, amepiga magoti, ndio huyu anaomba msamaha. Wewe unacheza nini? Wewe unacheza na Mungu na Qur'ani? Alafu hapa kuna ingine ya tumeifanya mji wanaita Merille, kama unaenda Marsabit shekhe kule tumekwenda kupiga dawa kule shekhe, kuna watu hawavai nguo shehe, watu wanatembea uchi wa mnyama. Ai, watu wanatembea uchi shekhe, uchi. Huwezi angalia mbele, mambo mtihani. Kwa hiyo inshallah utaipata kanda hii shekhe, shika shekhe, utazipata kwa huyu shehe wangu hapa. Alafu kuna hii moja nayo tulifanya katika mji wa Thika. Thika shekhe, kulikuwa na pasta mmoja tulikuwa naye pale. Yule pasta, maswali yamekuwa mengi, majibu yakawa kidogo. Maswali mengi, majibu kidogo. Maswali mengi, majibu kidogo, mpaka anasema no, anazungumza Kiingereza, yaani Kiswahili mpaka kimekuja kikapanda Kiingereza. No, unajua no, hata wanyama siku hizi pia wanazungumza Kiingereza. Ukiwa na umbwa kwa nyumba, umbwa huyu dogi, ukiwa umemweka kwenye mlango wa nyumba yako, wakati akitokea mtu ghafla, anamuuliza who, yani anamuuliza wewe nani, who are you, who, umbwa huyo. Mpaka umbwa anajua Kiingereza shehe, lakini Kiarabu mtihani, we lugha ya mtume ile. Hapa shekhe, maswali yamekuwa mengi, majibu kidogo. Hapa ukitaka uone unachukua unakwenda unajiangalia, unasikizia wewe kwako nyumbani kwa raha, unasikia utamu mpaka mwisho, kuanzia mwanzo utamu mpaka mwisho utamu, sio kwenda kuangalia video za ajabu ajabu Nigeria. Ha, watu walikuuchi wa mnyama. Wewe msemaji, haya soma sasa, soma.
Mwalimu. Naendelea kusoma, inasema kisha akatia maji katika
100, CD 100. Wewe.
1 2. Stima male. Allahu akbar. Stima imeenda.
Kwenye kamera pia.
Stima imeenda Waislamu, kesho mapema, kesho mapema, kesho mapema. Sawa.
Ahama mkono.
Unajua wapi Marko? Unajua kama unakula mkate na ule mkate ni mkavu sana, itabidi kwanza utengeneze vizuri, upake Blue Band ya matamu.
Hamna wasiwasi,
Alafu kama unaupitisha upite uwe laini.
hamna wasiwasi, biblia yangu hii ndugu yangu.
Sasa hivyo ndio natengeneza hivyo. Huo mkate nataka ni ule laini. Sikia raha duniani. Soma hiyo.
26, sio 16, inasema hivi: naye
16. Akipita.
alipokuwa akipita kando ya bahari ya Galilaya, akamwona Simioni
Sawa.
Bado.
Yesu akawaambia, njooni mnifuate, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu.
Ehe, munifuate nami. Hebu nisikize.
Sawa,
Yesu aliona watu wangapi?
wawili, nifuateni.
Akawaambia nifuate. Kwa hiyo wakimfuata Yesu watapata uzima wa
Milele.
Hapana ndugu yangu.
Ah, jibu swali.
Sawa, wakimpata Yesu watapata uzima wa milele, ni sawa.
si ndio? Aendelea kusoma.
Lakini maandiko hapa yamesema nifuateni niwafanye wavuvi wa watu. Sawa, nitaendelea.
Unajua hata maandiko unasoma tu uelewe kitu hapo.
Yesu akawaambia, njooni mnifuate, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu.
Maliza, maliza.
Inasema mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata.
Teremka.
Inasema akaendelea mbele kidogo, akamwona Yakobo wa Zebedayo na Yohana nduguye, nao pia walikuwa chomboni, wakazitengeneza nyavu zao. Mara akawaita, akamwacha baba yao Zebedayo ndani ya chombo pamoja na watu wa mshahara, wakaenda wakamfuata.
Wa mshahara wakaondoka. Endelea.
Nasoma Biblia yote bwana.
Hebu subiri kwanza, hebu nisikize.
Ehe.
Yesu ameenda mbele akaona wengine wangapi?
Akaona wengine wawili, akawaambia, acheni munifuate.
Kwa hiyo wote wamekuwa wangapi?
Wamekuwa wanne, watano.
Na Yesu wangapi? Aendelea.
Lakini Yesu hapati, Yesu hapati, yeye ndo anapatwa. Kwa hivyo ni wangapi?
Wanamfuata.
Ni wanne wanampata.
Wanamfuata.
Sawa.
Wanamfuata.
Na hata mimi ninakualika umfuate. Sawa.
Sasa mimi najua nakumfuata hivyo hivyo, nakumfuata hivyo.
Haya, sawa, twende twende.
Wewe
11. Wakashuka njiani mpaka Kapernaumu. Mara siku ya Sabato ikaingia katika sinagogi akafundisha.
Subiri sasa.
Very good. Oh.
Subiri. Waislamu takbir.
Niko hapo hapo.
Waislamu takbir. Ndugu yangu Emanueli, Yesu alikwenda na wale watu mpaka wapi?
Ndiyo, sinagogi siku ya Sabato, msikiti wa Wayahudi.
Sinagogi nini? Aha, Wayahudi walijenga nini?
Hapana, sikiza.
Ah, wewe.
No, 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 no. Twende sawa.
Hebu
Yesu aliwapeleka watu katika msikiti wa Wayahudi.
sasa subiri.
Swali ni je, wewe ni Myahudi?
Nasema hivi,
Sema.
wewe ndugu yangu, unajua kusoma wewe?
Nipo vizuri sana.
Sinagogi msikiti wa
Sasa ngoja nijibu. Sinagogi ni msikiti wa Wayahudi.
subiri hapo hapo.
Swali ni je, wewe ni Myahudi?
Subiri hapo hapo. Wewe subiri hapo hapo kwanza.
Nimesubiri.
Mimi sio Myahudi.
Sawa. Kwa hivyo Yesu hakuenda kwa ule msikiti wako.
Sawa? Subiri sasa.
Ndio, nipo.
Subiri hapa. Nasema hivi, Yesu kabila yake ni Wayahudi wakajenga nini?
Aha. Myahudi. Wakajenga msikiti wa Wayahudi.
Yesu alipoingia akaitwa nani?
Yesu alipoingia akaitwa nani?
Nasema hivi, wanaokwenda kanisani ni watu wa dini gani?
Wewe uko na andiko katika Biblia
Ah ah.
Wewe ngoja kwanza.
kanisa?
Hebu nisikize.
Aha.
Wanaokwenda kanisani ni watu wa dini gani?
Ni wa kanisa.
Ah ah, wewe.
Wanaitwa nini? Wanaitwaje?
Wewe unajua unapeleka Kiswahili visivyo.
Ah ah, wewe.
Wewe kwani uendao kanisani ni kabila gani?
Nasema hivi, wanaokwenda na Biblia kanisani wanaitwa dini yao gani?
Wewe unajua ni wapi? Wakristo.
Wakristo.
Ndio.
Wanaokwenda msikitini na Qur'ani ni watu wa dini gani?
Wanaokwenda msikitini na Qurani ni Waislamu.